Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana stori mbalimbali ambazo zina trend kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Hii ni baada tu ya Harmonize kuliamsha tena kuhusu pesa zake ambazo hazipati kutoka kampuni ya muziki kwa muda mrefu, na akiwatuhumu Wasafi pamoja na kampuni hii ya muziki kuwa wanashirikiana kuchukua pesa zake. Sasa Harmonize ameandika mambo mengi sana, ameamua kumlilia Mwana FA ambaye ameteuliwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan juzi kuwa waziri kwenye sekta hiyo ya sanaa. Sasa Harmonize ameanza kwa kudai ya kwamba kampuni ya mziki pamoja na Wasafi wamekuwa wakichukua pesa zake kwa muda mrefu sana, pesa ambazo yeye amekuwa akizitolea jasho, lakini hafahamu kwamba zinakwenda wapi. Lakini kwenye posti ile ya mwanzo kabisa Harmonize alidai ya kwamba alishawalipa Wasafi pesa zao shilingi milioni 600, lakini anashangaa ni kwa nini bado wanaendelea kuchukua pesa zake. Sasa nikukumbushe kwamba baada ya ile reaction ya kwanza ya Harmonize tulishuhudia wakina Baba Levo, wakina H Baba, Diva, wakiwa wengi sana. Hata Mwijaku pia nadhani alizungumzia swala hili la Harmonize. Wengi wao kama Baba Levo, Diva, tunamfahamu Diva, lakini pia H Baba walionekana wakimdisi Harmonize kwa hicho ambacho aliweza kukiportray kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa mfano H Baba alimdisi sana kwamba Diamond kwa pesa alizonazo sio mtu kwenda kuchukua vimilioni kadhaa ambavyo Harmonize anavipata kupitia kampuni ya muziki. Lakini kwa upande wa Baba Levo pia naye aliweza kumdisi kwamba siku zote hizo alikuwepo wapi kuzungumzia swala hilo na amekuja kulizungumzia sasa hivi. Lakini kama yeye ni msanii mkubwa, kwa nini anakuja kulia mitandaoni, analia Instagram, na kwa nini asiende moja kwa moja kwenye mamlaka husika ili ziweze kumsaidia, lakini anakuja kuportray mambo kama hayo mitandaoni. Sasa Harmonize ameamua kuwajibu kwamba hawa watu waachane naye kabisa na yupo serious na hiki ambacho anakifanya. Kama umeitazama story iliyopita, Harmonize amesema anahitaji wanasheria watano katika shughuli hii ambayo anataka kuifanya kuhakikisha kwamba pesa zake zote zinarejea. Na kupitia Insta story tena Harmonize ameweza kuwazungumzia Baba Levo, Mwijaku, Diva na wengineo. Harmonize ameandika kwamba nawaheshimu sana kaka zangu na dada zangu mnaoongea mitandaoni kwa kila kinachotokea, hasa yakijitokeza matatizo yoyote, mnasimama against me na kuwaaminisha umma vile muonavyo ni sawa kwa maslahi binafsi. Mnanitukana, mnanisema, muda mwingine kulazimisha umma uone mimi sio mwema kwa binadamu. Naumia sana, ila namwambiaga Mungu, hii ndiyo njia uliowachagulia binadamu wako wapate riziki kama mimi. Unavonipatia riziki, mkono wako unaenda kinywani na puuzia, siku zinasonga, ila haya ni maisha yangu. Ndugu zangu H Baba, Baba Levo, Mwijaku, Diva the Boss na wengine wote, kumbukeni hata siku niliyowahi kutoa, ingawa kwa uchache, nina imani huenda kilikusogeza mahala na kuongea hili toka moyoni kabisa, na imani hakuna atakayeleta utani wala zihaka. Akiandika hapa wala zihaki. Kwa hakika kabisa nyote mna akili timamu na hofu ya Mungu. Nadai haki yangu, jasho langu, matunda ya sapoti mnazonipa hazifiki kwangu. Huyu ni Harmonize kwamba matunda na sapoti ambazo fans wamekuwa wakimpa hazifiki kwake, lakini amewaonya hapa Diva the Boss, Baba Levo, Mwijaku, H Baba kwamba hataki utani katika hili, na yoyote ambaye ataleta utani wala zihaki kuhakikisha kabisa basi hiki kitu ambacho Harmonize anakizungumza kinaonekana kama ni utani, aache mara moja. Kwa hiyo ameamua kuwaonya watu hawa ambao wamekuwa wakimzungumzia mara kwa mara, anasema wakimtukana, wakimdisi, jambo lolote likitokea kwake basi wamekuwa wapo mstari wa mbele kuzungumzia mambo yao. So ametoa onyo kwa watu hawa waache mara moja hivyo ambavyo wanavifanya. So una nafasi kutochea maoni yako kwa hiki, lakini nikusii pia kwa story nyingine mbalimbali, hakikisha kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na story zetu.